Hiyo mtu anaitwa Murkomen ati anatikiza Rigathi Gachagua, ati anasema anataka kukamata Rigathi Gachagua. Ndio huyu hapa, ndio huyu hapa, ndio huyu hapa, ndio huyu hapa, ndio huyu hapa. Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja kamata wewe. Nanyuki wewe, Nanyuki wewe, wewe Murkomen, wacha mtu wa mzora, wacha mtu wa mzora. Wewe Murkomen, wacha wewe, kiongozi yako anaitwa William Ruto. Mimi mwenyewe kijana mdogo, mimi niangalia kwa macho, nikamwambia kwamba wewe, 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 ninakuheshimu lakini Nanyuki wewe, ninakuheshimu lakini tunakuheshimu lakini.
Nyandarua Senator John Methu alias Penina is in trouble. This is not the first time Nyandarua Senator Methu alias Penina has been in trouble because he has attacked the president face to face when we had a funeral of Muhia in Ol Kalou constituency, Nyandarua County. He faced off President William Samoei Ruto, telling him that he doesn't fear him, but he respects him. Days later, when Ol Kalou by-election were over, Nyandarua Senator John Methu told the president that he has withdrawn the respect. Now he doesn't respect him, and as well he doesn't fear him. Yesterday, when campaigning in Laikipia County, he humiliated the deputy president, Kithure Kindiki, calling him Sophia. Not only that, but also humiliated his former boss, that is the former boss Mwangi Kiunjuri, who is a member of parliament and the party leader of Tips Party. Remember, Mwangi Kiunjuri is one of the leaders who were used by the president to intimidate, to bribe people in Ol Kalou by-elections. These sentiments that have been made by Methu may land him in trouble soon and very soon. Let's listen to his statement in Laikipia, Nanyuki, where Mwangi Kiunjuri is a member of parliament. His home has been invaded.
Tuelewane. Mabango chini tafadhali. Wewe bodaboda na filimbi mnatusumbua. Tafadhali. Tafadhali. Naomba ndio tusikizane. Wewe vuvuzela na filimbi goja. Nataka kumuitia nyinyi Gitungati, Senator wa Nyandarua, Senator John Methu.
Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nanyuki harambee! Nanyuki harambee! Nanyuki harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Eh! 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 Hapa ni Nanyuki. Hebu wewe mtu ya nini, hebu weka chini. Ndio nionana na watu ya Nanyuki mundu mundu. Mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Na mimi ninapenda nyinyi sana. Nanyuki oye! Unajua iko mtu anaitwa Mwangi Kiunjuri alisema hatutafika Nanyuki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Sisi ndio tulikuwa huko Ol Kalou. Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Tuliwanyonga hatukuwanyonga? Tuliwamaliza hatukuwamaliza? Tuliwashinda hatukuwashinda? Kasongo ameenda hajaenda? Kasongo ameenda hajaenda? Wacha nione watu wa Nanyuki wanasema aende, aende, aende. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Hey! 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 Hii ni Nanyuki. Hii ni Nanyuki.
Chama yenu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wewe mtu ya vuvuzela. Wewe mtu ya vuvuzela. Upangane na mimi sana. Chama yetu ni DCP, neguo. Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Oyo. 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 Niwe mũtongoria witũ. Niwe mũtongoria witũ. Niwe mũtongoria witũ. Wacha nione watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Unajua Nanyuki oye! Nanyuki oye! Unajua huyu mtu anaitwa Kasongo ametuzoea sana. Sisi tulimpatia kura na hakuna pesa alikuwa ametupatia. Sasa sisi tunamwambia, sijui kamera ya Kasongo ni gani, ndio ile pale. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Mwisho. Mwisho. Nanyuki oye. Nanyuki oye. Nyinyi mlituona Ol Kalou. Tulipiga kura na tukalinda. Niguo kana tiguo? Sasa jana niliona mtu anaitwa Murkomen. Ati Kipchumba Murkomen. Mtu kasia takataka ya mtu. Anasema ati sisi tukipiga kura twende nyumbani. Wewe. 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 Wewe atuonete utuku wewe. Tumureketwo nĩ nduthi. Siku ya kupiga kura, tutapiga kura na tuchunge. Niguo kana tiguo? Tutapiga kura na tufanye nini? Tutapiga kura na tufanye nini? Wacha nione watu watalinda kura yao, watalinda kura yao. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Mimi nilisikia. Ngoja wewe mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela, relax. Mimi nilisikia hiyo mtu anaitwa Murkomen ati anashitisha Rigathi Gachagua. Ati anasema anataka kukamata Rigathi Gachagua. Ndio huyu hapa. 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 Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja kamata yeye. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Wewe Murkomen. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Wewe Murkomen. Wacha wewe. Kiongozi yako anaitwa William Ruto. Mimi mwenyewe kijana mdogo nilimwangalia kwa macho nikamwambia, Kasongo wewe, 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 ninakuheshimu lakini Nanyuki oye, ninakuheshimu lakini tunamheshimu lakini hao watoto wako. Unajua yeye hiyo mtu anaitwa Mwangi Kiunjuri. Siku ile walikuja pale Ol Kalou. Mimi niliambia kiongozi, niachie hii watu ning'ang'ane na hawa. Huyo kiongozi wenu anaitwa Mwangi Kiunjuri. Alileta wakora wakuja wapiga watu wa Ol Kalou. Nyinyi watu ya area hii muko na deni ya jamii. Watu yetu ya Ol Kalou waliuawa na wakora, walikuwa wameletwa na Mwangi Kiunjuri. Haki ya Mungu, watu ya hapa, Mwangi Kiunjuri nimemwacha mikononi yenu. Aende asiende? Aende asiende? Nimetumwa na watu wa Ol Kalou, wakaniambia nyinyi ndio mtaulizia watu ya Ol Kalou. Huyo Mwangi Kiunjuri aliniita kamundu. Aliniita kamundu. Aliniita kamundu. Nikamwambia mundu to yule ũngĩ tokoina nyinaga nyihanyihia kanua nĩũkamenya niĩ. Nanyuki oi.